Jana tulisimama katika ukurasa wa 67 katika aya ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza katika sura Al-Furqan. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Kusema tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye nazzala al-furqana, aliyeteremsha Furqan kwa maana ya Qur'an. Wa qulna, na jana tulisema anna lilquran asma'un adida, kwamba Qur'ani ina majina mengi, miongoni mwa hayo al-Furqan, ismu min asma'i al-Qur'an, na jina jingine al-Kitab, alif lam mim dhalika al-kitabu la raiba fihi. Kwa hiyo al-kitabu pia ni ismu min asma'i al-Qur'an, kadhalika na majina mengine. Kwa hiyo wasema tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye nazzala al-furqana, ameteremsha Furqan kwa maana ya Qur'an, na maana iliyoko hapa al-Furqan ni kitenganishi baina ya haki na batil. Ala abdihi, hiyo Qur'ani au hiyo Furqani ameteremsha juu ya nani? Juu ya mja wake. Tukasema abdihi ay Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liyakuna, ili awe huyo Muhammad, ili awe lilalamina nadhira, awe ni mwonyaji kuonya ulimwengu wote. Aya hii ilikuwa inatuletea ushahidi wa kuthibitisha ule utumwa wa nani? Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni mtumwa wa Allah, ni Abdullah, ni mtumwa wa Allah au ni mja wa Allah, kama tulivyo sote kwamba ni ibadullah, ni waja wa Allah. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni abdun min ibadillah, ni mja katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akaendelea Sheikh kusema at-tashahudu alladhi, ile tashahudi ambayo yakunu qabla salami, inayokuwa kabla ya salamu, ile tashahudi ambayo inayokuwa kabla salam, min kulli salatin, katika kila swala, ile tashahudi inayokuwa kabla salamu, yani tashahudi inayosomwa kabla ya mtu hajatoa salamu, yani kabla ya mswaliji hajatoa salamu, ile tashahudi ile inakuwaje? Inakuwa ni ruknu min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Ile tashahudi inayosomwa kabla nini? Kabla ya mswaliji kutoa salamu, ile tashahudi ile ni ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Wa hadha huwa ar-ruknu al-hadi ashar, na hii ndiyo nguzo ya 11. Hii ndiyo nguzo ya 11. Waruknu thani ashar, na nguzo ya 12, aljulusu lahu, ni kile kikao chake. Kile kikao chake ndio inakuwa ni nguzo ya 10 na ngapi? Ya 12. Ile kuisoma tashahud ni nguzo ya 11, waljulusu lahu, na kile kikao chake ni nguzo ya 12. Akaendelea shekhe kusema falau sallama ba'da sujudi, falau sallama ba'da sujudi, lau mswaliji angetoa salamu baada ya kusujudu, baada ya kusujudu ndio anatoa salamu. Amesujudu alafu ndo akatoa nini? Akatoa salamu. Umeelewa hiyo hali?
Rukunaini, amehesabika ameacha nguzo ngapi? Nguzo mbili. Ikitokea mswaliji amesujudu baada ya salamu, anahesabika kwamba ameacha nguzo ngapi? Nguzo mbili. Walau jalasa, lau angekaa kitako, wanasia an yatashahada, na akasahau kutoa tashahud. Amekaa kitako akasahau kutoa ile tashahudi, yani ukisoma tashahudi, lakini kitako amekaa. Kumbuka kwanza alisahau nguzo ngapi? Mbili. Itakuwa nguzo mbili ni ipi na ipi? Tashahudi na kikao. Sasa hapa amekaa kitako akasahau kuisoma tashahudi, tayari anahesabika taraka ruknan wahidan, ameacha nguzo hii, nguzo moja. Akaendelea akasema watarkuhuma maa, na kuziacha zote, yani nguzo zote mbili kuziacha zote kwa pamoja, au tarki tashahudi wahdahu, au kuiacha tashahudi peke yake, mubtilu lisala, inafanya swala ifanyeje? Ibatilike. Mubtilu lisala, hii hali ni yenye kubatilisha sala. Watashahud jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na tashahud imekuja kutoka kwa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisiyaghin mutaaddidatin, kwa mifumo mingi. Siyaghin ni jamu sigha, kwa hiyo siyaghin mutaaddidatin, mifumo mingi, yani imekuja hivi, imekuja vile, imekuja vile, na mifumo yote hiyo ni sahihi, lakini kuna mfumo mmoja ambaye ni asah, ambao ni sahihi zaidi kuliko hii mifumo mingine. Ndio akasema yahsul adau alwajib bi ayi wahidin minha, hupatikana utekelezaji wa wajibu kwa mmoja kati ya mifumo hiyo, kwamba ikiwa mtu atatekeleza moja kati ya hiyo mifumo iliyokuja katika tashahud, basi tayari ule utekelezaji wa wajibu unazingatiwa, kashafanyaje? Kashatekeleza wajibu tayari. Wala yujma'u bainahuma fi salatin wahidatin, wala mifumo yote haikusanywi katika swala moja. Mfano ni kama vile ilivyokuja katika duaul istiftahi, dua ya ufunguzi wa swala, zimekuja tofauti tofauti, au sio? Sasa zile tofauti tofauti huwezi ukazileta zote kwa pamoja katika swala hii moja, ukaja na ile baada ya Allahu akbar, Allahumma ba'id baini wa baina, ukaleta hii. Wakati huo huo ukaja wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ardh, ukaja na hiyo. Wakati huo huo ukaja na nyingine tena, takriban zile tatu au nne ambazo zimethibiti. Hizi haziletwi kwa pamoja. Kadhalika tashahud ni vile vile, na hii tashahud imethibiti, imekuja katika njia tofauti tofauti, lakini sio kuileta katika swala moja. Ndio akasema wala yujma'u bainahuma fi salatin wahidatin, wala hazikusanyi zote kwa pamoja katika swala moja. Watashahudu alladhi dhakarahu ash-shaykh, na tashahudi aliyoitaja shekhe, huwa tashahud Abdullah ibn Mas'ud, ni ile tashahud aliyoieleza Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud maarufu ni sahabiyun jalilun, au sio? Ni sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi qala anhu, Mtume alisema kuhusiana na Abdullah ibn Mas'ud, man arada an yaqra alquran kama unzila falyaqra'uhu ala qira'ati ibn Umm Abd, anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoshuka, kama ilivyoteremshwa kutoka kwa Allah tabarak wa taala, basi na asome katika mfumo wa qiraa ya huyo Abdullah ibn Umm Abd, akikusudia Abdullah ibn Mas'ud. Asema waqad jaa fi ba'd riwayatihi, na kwa hakika imekuja katika baadhi ya riwaya zake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, kana yuallimuhum iyyahu, alikuwa akiwafundisha hiyo tashahud. Kana yuallimuhum iyyahu, alikuwa akiwafundisha hiyo tashahud, kama yuallimuhum surata min alquran, Kama vile anavyowafundisha sura miongoni mwa sura za nini? Za Qur'an. Yaani namna alivyokuwa akiwafundisha jinsi ya kuisoma tashahud, ile atahiyat lillahi walmubarakat wassalawat wattayibat wa ila akhir. Ilikuwa akiwafundisha kama anavyowafundisha nini? Sura katika Qur'an. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mtu asichukue rahisi rahisi tu kuitekeleza ibada ya swala kwa namna anavyojua yeye na kwa namna alivyokuta wazee wake wakiifanya ile ibada. Asiifanye ibada kimazoea. Ndiyo maana yake. Kama ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuallimu ashabahu, akiwafundisha masahaba zake atashahuda, namna ya kuisoma tashahudi katika sala, kama yuallimuhum surata min alquran, kama anavyowafundisha sura katika Qur'an. Leo itakuwaje wewe uje tu swali swali tu kwa namna unavyojua wewe? La, ndio mara nyingi tunasema haiwezekani. Lazima ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali, lazima ifanye kazi. Itafanyaje kazi? Ni pale utakapoamua kufuatilia namna ya uswaliji wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kinyume na hapo na hivyo utaswali kwa kukopoa tu, jambo ambalo si sawa. Kisha akaendelea akasema, wasumia tashahudan, na imeitwa tashahud, imeitwa tashahud liannahu, kwa sababu yake khutima, imemaliziwa bi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukisoma ile tashahud mpaka kufika hapa ndo mwisho wake, utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, alafu unaanza salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ila akhir, au sio? Kwa hiyo imeitwa tashahud kwa sababu khutima bi ashhadu an la ilaha, imemalizikiwa au imefungiwa kwa kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwa hakika ya Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ndio maana ikaitwa at-tashahhud. Wa hadha at-tashahhud, na tashahudi hii akhrajahu al-Bukhari, ametoa Imamu al-Bukhari katika Sahihu al-Bukhari nambari ya hadithi 831, wa Muslim, na katika Sahihu Muslim nambari ya hadithi 402, wa inda al-Bukhari, na kwa Imamu al-Bukhari tena ukurasa wa 6265, baada dhikri tashahudi ziada, baada ya kuitaja tashahudi ya ziada, wa huwa baina dhahranina au dhahranaina, nayo ndio hii ambayo tunayo hivi sasa, tunayo hii format ya hiyo tashahudi ambayo tulionayo hivi sasa ndio hiyo hapo. Falamma qubida, alipofishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulna, tulisema assalamu yani ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Atatueleza hapo mbele alichokusudia hapa. Wal maana, na maana ya kuwa anna sahabata, hakika ya masahaba, kanu yaqulun, walikuwa wakisema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakisema masahaba, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakisema hivyo bikafi alkhitab, kwa kutumia ile kafu ya mukhatab, ile ka assalamu alayka, ikaf kaf alkhitab au kaf almukhatab kama yaqulun ahlu al-lugha. Falamma tuwfiya, alipofishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, saru yaqulun, wakawa wanasema masahaba, assalamu ala nabii, assalamu ala nabii, amani iwe juu ya nabii, assalamu ala nabii bilghaiba, kwa kutumia ghaib, assalamu ala nabii, sio tena assalamu alaika. Walikuwa wakisema assalamu alaika alipokuwa kabla hajafa. Baada alwafati wakawa wanatumia assalamu ala nabii bilghaiba. Lakin Sheikh akasema, lakin jaa fi tashahhud, lakini imekuja Katika tashahud Umar ibn al-Khattab fi Muwatta al-Imam Malik, tashahud ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu iko imerekodiwa au imesajiliwa katika Muwatta ya Imam Malik, kitabu cha Imam Malik inaitwa Al-Muwatta, ukurasa wa 53, biisnadin sahihi, imekuja kwa sanadi sahihi kabisa, an Abdurrahman ibn Abd al-Qari, kutoka kwa huyo aliyotajwa Abdurrahman ibn Abd al-Qari, annahu, ya kwamba huyo Abdurrahman ibn Abd al-Qari yeye samia Umar ibn al-Khattab, alimsikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa huwa ala al-minbari, hali ya kuwa yeye yuko juu ya mimbar, yuallimu an-nas at-tashahhuda, akiwafundisha watu namna ya kusoma tashahhud. Amemsikia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akiwa yuko juu ya mimbar akiwafundisha watu namna ya kuisoma tashahhud. Yaqul, amemsikia akisema, qulu, semeni hivi, attahiyatu lillah, attahiyatu lillah, maamkizi yote mema ni ya Allah tabaraka wa taala. Wa fihi, na ndani ya hiyo tashahudi aliyowafundisha Umar ibn Khattab, ndani yake kuna assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Iko assalamu alayka bikafi alkhitab. Na hapa Umar yuko katika mimbar, ni baada wafati Rasul alayhi salatu wasalam, sio baada ya mtume kashakufa, akaja Abubakar akaenda zake. Sasa ni wakati wake, yuko juu ya mimbar anawafundisha watu neno assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, akalifundisha Umar bin Khattab. Nini makusudi yake na maana yake? Maana yake ni kwamba aliposema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh bikafi alkhitab, kwa ile kafu ya khitab, fa fi hadha, basi katika hali hii, anna Umara kana yuallimu at-tashahhuda, kwamba Umar alikuwa akiwafundisha tashahudi masahaba, wa huwa ala al-minbari, hali ya kuwa yeye yuko juu ya mimbar. Wa mimma allamahu, na katika aliyowafundisha, hadhihi sigha, ni mfumo huu upi? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kule tumeona masahaba baada ya kufisha mtume walikuwa wanasema assalamu ala. Sasa Sheikh anamaliza, anataka kutuwekea wazi, anasema wa huwa yadullu, na hii inaonyesha ala anna sahabata, ya kuwa masahaba ridwanullahi anhum ajma'in, baada wafatihi, baada ya kufa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa anhum, imekuja kutoka kwao, kwa maana imethibiti kutoka kwao, hadha wa hadha, imethibiti kwao kwa masahaba baada ya mtume kufa, hii ya kusema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ilikuweko na imethibiti kwa masahaba, lakini pia na assalamu ala nabii pia nayo imefanya imethibiti. Sasa ndo anasema Sheikh, wal amru fi dhalika wasi'un, na hili jambo la kwamba imekuja assalamu alayka ayuha nabii bikafi alkhitab, na kule assalamu ala nabii bilghaib. Yote hii maana yake ni kwamba maadamu imekuja katika njia zote mbili, Sheikh anasema wal amru fi dhalika wasi'un, na jambo hili katika hali hii ni pana, ni jambo pana, eneo hili pana mlango mpana. Maana yake ni kwamba atakayekamata hii fabiha wa ni'ma, na atakayekamata hii fabiha wa ni'ma. Kwa hiyo ukamsikia mtu anasema asalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, naam, imethibiti. Assalamu ala nabii, assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, pia nayo imefanyaje? Imethibiti. Ndio sasa al-amru ala dhalika wasi', katika jambo hili pana mapana marefu. Kwa hiyo akikamata huyu hakuna tatizo, akikamata huyu vivi hakuna matatizo. Kwa hiyo ndo akasema Sheikh, falil musalli an yaqula, kwa hiyo kwa anayesali basi anaweza kusema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walahu an yaqula, na pia anaweza akasema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Yote hiyo anaweza akasema msalimu. Waqad sharaha ash-shaykh Na kwa hakika ameweka wazi Sheikh, amesherehesha na kufafanua Sheikh rahimahullah hadha tashahhuda, tashahudi hii, bihadha ash-sharh alwadih, kwa ufafanuzi huu uliokuwa wazi kabisa. Wa qawlu shaykh, na kauli ya wa qawlu shaykh rahimahullah, yani ash-shaykh, na kauli ya Sheikh aliposema fi maana assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, tad'u lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, maana yake unamuombea Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam bisalamati warahmati walbaraka, unamuombea Mtume salama na rehma na baraka, unamuombea hivyo. Ukisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuhu, maana yake unamuombea Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam salama, kwa maana ya amani, warahma na rehma na nini, walbaraka na baraka. Walladhi yud'a lahu ma yud'a ma'a Allahi, anasema walladhi yud'a lahu, na kile anachoombewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yud'a ma'a Allahi, hakiombwi pamoja na Allah. Ma yud'a walladhi yud'a lahu, na kile anachoombewa, walladhi yud'a lahu, na kile anachoombewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yud'a ma'a Allahi, haombwi pamoja na Allah tabaraka.